Mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya ICC Karim Khan amesimamishwa kazi kuanzia siku ya Jumatatu kufuatia uchunguzi wa madai ya dhuluma za ngono. ICC ilitangaza uamuzi huo ikisema Khan atafikishwa katika kamati ya nidhamu ambayo inawakilishwa na mataifa wanachama 125 kufuatia matokeo ya uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ambao haujawekwa wazi kwa umma. Tathmini ya ICC ni kulingana na ripoti ya uchunguzi uliofanywa na ofisi ya Umoja wa Mataifa OIOS, ushahidi uliopo, ushauri wa kamati ya wataalamu wa sheria na ushahidi wa maandishi, ICC ilisema katika taarifa yake. Uamuzi wa ICC na nyaraka zingine utabaki kwa siri. Mahakama imetoa wito wa kuheshimiwa kwa faragha na haki za pande zote zinazohusika pamoja na kuzingatia mchakato unaoendelea. Mkutano mkuu utashughulikia swala hilo mara moja. Khan ambaye alienda likizo mwezi wa Mei 2025 wakati uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ukiendelea, alisema mwezi Aprili kuwa ameondolewa lawama. Khan aliambia shirika la habari la Zeteo katika mahojiano kuwa uchunguzi huo hawakumpata na makosa ya dhuluma za ngono au matumizi mabaya ya mamlaka na kwamba anatakiwa kuruhusiwa kurudi kazini. Nimeisoma ripoti ya Umoja wa Mataifa. Nimesoma matokeo ya uchunguzi wa majaji. Na katika ripoti ya Umoja wa Mataifa kuna ripoti za uchunguzi 137. Hakuna hata moja inaonesha makosa kwa njia yoyote ile, alisema Khan. Mwezi Machi, jopo la majaji watatu lilikubaliana kwa pamoja kuwa matokeo ya uchunguzi wa Umoja wa Mataifa hayana msingi wa makosa au ukiukwaji wa majukumu kwa mujibu wa sheria zilizopo, kulingana na shirika la habari la Middle East Eye. Uchunguzi huo ulianzishwa na mkuu wa baraza la ICC mwezi Novemba 2024 baada ya mfanyakazi katika ofisi ya Khan kumshutumu kwa madai ya dhuluma za ngono. Mwezi Agosti mwaka uliopita, mwanamke wa pili alijitokeza akidai mwendesha mashtaka alitumia vibaya mamlaka yake wakati akifanya kazi katika ofisi yake. Madai hayo yanakuja ofisi ya Khan ikifuatilia madai ya uhalifu wa kivita na mauaji ya halaiki ya maafisa wa Israeli na wanajeshi huko Gaza na maeneo ya Palestine yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Mwezi Mei 2024, Khan alitangaza kuwa atatoa hati za kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi wakati huo Yoav Gallant kuhusiana na uhalifu kwa madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu eneo la Gaza nchini Palestine. Wachambuzi wa masuala wanaeleza kwamba shinikizo la Khan kutaka kuondolewa madarakani ni kufuatia utendaji wake haki katika mashtaka na kesi ambazo zimefunguliwa na mataifa mbalimbali ikiwemo taifa la Afrika Kusini baada ya kuishtaki Israeli kupitia waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mauaji halaiki huko Gaza, Palestine. Hata hivyo, hivi karibuni ICC ilitoa waranti ya kukamatwa kwa waziri wa ulinzi wa Israeli ambaye pia bado hajakamatwa. Vilevile waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na taarifa za kukamatwa kwake, lakini bado ameendeleza mauaji katika maeneo ya Gaza pamoja na Lebanon.